Gladys Wanga, wewe ndio naona uko mbele mbele na hiyo chama inaitwa ODM. Wewe ndio sahii uko na Oburu Odinga karibu hapa, party leader. Na wacha nikwambie kitu kimoja, ODM inaharibika. Vile mnaendelea kukaa kwa serikali, hivyo ndio ODM inaendelea kuharibika. Wacha nikwambie vile ODM inaharibika. Hakuna MPs mtapata Kakamega County, Trans Nzoia County, Bungoma County, Vihiga County. Labda mpate MPs wachache Busia County. Hapo nimemalizana na Western. Hakuna MPs mtapata Gusii Community, Kisii County na Nyamira County. Hakuna MPs hata moja, senator hata moja, women rep papa hata moja, hata gavana moja hamtapata. Gusii Community, Kisii County na Nyamira County. Wacha twende Coast. Coast mnaweza kosa MP, siwezi wadanganya. MPs mwenye mnaweza pata Coast labda Likoni. Likoni kwa sababu Wajaluo wako wengi Likoni, yani watu wa bara wako wengi Likoni. Labda Likoni, Kisauni, Mvita itakuwa noma sana. Changamwe noma. So mi naambia Gladys Wanga, unaona Coast, hizo counties za Coast, Kwale, Mombasa, Kilifi itakuwa noma. Wacha niweke Tana River pia hapo, itakuwa noma. So kama we uko na karibu na Oburu Odinga, mwambie watu watoke kwa hii serikali mapema, na kama hamtatoka kwa hii serikali ikifika 2027 hakikisheni ya kwamba ODM mmeizika kabisa, imeenda kabisa. ODM kusurvive after 2027 itakuwa shida, hakuna kudanganya mtu. ODM kusurvive 2027 itakuwa shida kubwa sana, hawezi survive 2027. Labda sasa itakuwa family party, lakini sio party ya Wakenya, sio party ya Wajaluo, kwa sababu najua ya kwamba Wajaluo wengi sahii mind yao wanasema ya kwamba hakuna haja ya kingpin, wamehangaishwa sana, so wanataka wakue tu hivyo kama kabila zingine, hakuna mambo ya kingpin, ndio hao wapate maendeleo. Kila mtu anaweza enda alete mkubwa akuje nayo